Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we are coming to you this morning
Marafiki, tunakuja kwako asubuhi ya leo nyumbani kwako
into your home so as to bring a new strength into your life.
ili kuleta nguvu mpya katika maisha yako.
And hear me today.
Nisikilize leo.
I am not just wanting to speak to you.
Mimi sitaki tu kuongea nawe.
I want the words of life to transform you.
Ninataka maisha ya uzima, maneno ya uzima ya kubadilishe.
When you believe the words I speak,
Utakapoyaamini maneno ninayoyatamka, kitu kitabadilika maishani mwako.
something is going to change in your life. Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia.
And I bring to you and speak to you the words of faith.
Nami ninakuletea maneno ya uzima ya imani.
So I want you to get this.
Nataka ulipate hili.
I've started this program out for a purpose.
Nimeanzisha kipindi hiki kwa makusudi,
Because I saw the pain that Christians are undergoing.
kwa sababu nimeona maumivu ambayo Wakristo wanapitia.
Not only Christians, the Christians are now look exactly like the world.
Sasa Wakristo wanaonekana kama dunia.
There's no difference between a worldly person and a Christian.
Hakuna tofauti ya mtu wa dunia na mtu wa kanisani.
And so God has to raise something up fresh.
Sasa Mungu inabidi ainue kitu kipya.
And we as fathers, we just need to take that responsibility.
Na sisi kama wababa tunatakiwa tuchukue hilo jukumu.
So I decided to talk about predestination
Kwa hiyo nimeamua nizungumzie hatima iliyoandaliwa kabla.
and what is the purpose that God called us.
Je, ni kusudi gani ambalo Mungu alituitia?
The moment you understand your purpose, then your life begins to change.
Utakapolielewa kusudi lako, maisha yako yatabadilika.
Remember, Abraham understood his purpose.
Kumbuka, Ibrahimu alilielewa kusudi lake,
That is why he left his country.
ndio maana akaacha nchi yake.
Joseph understood the dream that his father and mother and 11 star and would bow down and worship him.
Yusufu alizielewa ndoto kwamba baba yake na mama yake watakuja kumsujudia, na aliiona na kuielewa kwamba hilo ndio lilikuwa kusudi.
And he saw it. He understood that was the purpose. So he walked out of his family, remembering that he has a purpose.
Kwa hiyo akaondoka katika familia yake akijua ya kwamba ana kusudi.
He was not angry with them.
Hakuwakasirikia.
He knew what God had ordained for him.
Alijua kile ambacho Mungu amekwisha kuandaa,
And he knew that there was pain on the way.
na akajua njiani lazima kuna maumivu.
So you got to understand, Moses had knowledge of his purpose.
Kwa hiyo inabidi uelewe, Musa alikuwa na ufahamu wa makusudi yake.
His mother told him right when he was born.
Mama yake alimwambia toka alivyozaliwa, akaona kwamba huyu ni mtoto maalum.
He saw this was a special child. His mother told him when he was growing up
Mama yake akamwambia alivyokuwa anakuwa kwamba Mungu amekuchagua.
that God has chosen him. I want you to understand, every time there's a purpose is known,
Nataka uelewe, kila wakati kusudi likijulikana,
Satan is going to come and interfere and block that purpose.
shetani anakuja kuzuia na kuingilia hilo kusudi.
Nobody can change it except you.
Hakuna atakayebadilisha isipokuwa wewe.
You who comes to recognize that you are chosen for a purpose.
Wewe ambaye unakuja na kugundua ya kwamba umechaguliwa kwa kusudi.
I said to you many times, I said, eye has not seen, ear has not heard what God has prepared for those that love him.
Mara nyingi nimekwambia, jicho halijaona, sikio halijasikia kile ambacho Mungu amewaandalia wale wampendao.
It has not even entered into man's heart.
Haijaingia kwenye moyo wa mtu.
Who knew the dreams that came into what's it called, into Joseph?
Nani alizijua ndoto ambazo zilikuja kwa Yusufu?
Nobody except him.
Hakuna isipokuwa yeye mwenyewe.
But when he opened his mouth, he got into trouble.
Na alipofungua tu mdomo wake, tatizo likaanza.
Who knew that God told Abraham to go and sacrifice his son?
Nani ambaye alijua ya kwamba Mungu alimwambia Ibrahim aende akamtoe sadaka mtoto wake?
He goes with his workers, he goes with his son, but never tells him.
Anakwenda na mjakazi, anakwenda na mwanae, lakini hamwambii mtu yoyote.
You understand me?
Umenielewa?
You need to recognize this.
Inabidi utambue hili.
Moses, who knew Moses that he was called of God?
Musa, nani aliyemjua Musa? Nani alijua Musa kwamba ameitwa na Mungu?
Who heard it?
Nani alisikia?
It's only Moses.
Ni Musa mwenyewe.
He heard it.
Alisikia, akaona kichaka kinachoungua,
He saw the burning bush. That purpose had gone through his heart, that he needs to deliver the children of Israel out of Egypt.
kusudi likaingia moyoni mwake ya kwamba inatakiwa awaokoe wana wa Israeli kutoka Misri.
Eye has not seen.
Jicho halijaona.
So you need to get this point.
Kwa hiyo inabidi uelewe hapa,
Nobody else is going to help you.
hakuna mwingine atakayekusaidia.
Don't you depend upon any other person.
Usimtegemee mtu mwingine.
People can pray for you, yes.
Watu watakuombea ndiyo, Lakini wewe lazima uligundue kusudi lako.
But you have to discover your purpose. And God said, I blessed you with this preordained blessings,
Na Mungu anasema nilikwisha kukubariki
with all spiritual blessings.
kwa baraka zote za rohoni.
Imagine, do you understand what the word spiritual blessings?
Unaelewa maana baraka za rohoni?
Do you really understand?
Ni kweli unazielewa?
Let me explain to you just one or two things.
Acha nikuelezee kwa vitu viwili vitatu.
Look at this.
Angalia
Spiritual blessings.
baraka za rohoni.
Look at the fishes that came from the sea.
Angalia samaki wanaokuja kutoka baharini.
Look at the meat that was brought to the children of Israel.
Angalia nyama zilizoletwa kwa wana wa Israeli.
Think of this.
Fikiria
That power of blessings is, we talk about blessings in money form.
nguvu ya baraka. Unajua sisi tunazungumzia baraka kwa njia ya pesa.
We talk about blessings in things that we see.
Tunazungumzia baraka kwa vitu tunavyoviona.
Can you see Moses took the dust and threw it?
Unaona Musa alichukua vumbi na kulirusha.
And what happened?
Nini kilitokea?
It entered into people's homes and began to itch.
Likaingia katika majumba ya watu na watu wakaanza kuwashwa.
Why?
Kwa nini?
There is blessings that is beyond our eyes.
Kuna baraka ziweko mbele za macho yetu.
Elijah told Elisha, if you see me, if you see me.
Eliya akamwambia Elisha, kama ukiniona, kama ukiniona.
All the other prophets that were there did not see.
Wengine wote hawakuona, ila Elisha akamuona wakati anatwaliwa.
But Elisha saw him when he was being taken up. He saw those horses of fire.
Akaona farasi wa chuma, akaona magari yale ya moto.
He saw those chariots. I am asking you, have you ever seen chariots?
Ninakuuliza, je, umeshawahi kuona magari ya moto?
They are available.
Yapo.
They are the spiritual blessings.
Yapo katika baraka za rohoni.
We don't see them.
Hatuoni.
And we're looking only for the blessings that are here on earth.
Alafu tunaangalia baraka zilizopo hapa duniani na tunapambana.
And we fight. May God help us to understand the blessings that God ordained for us.
Mungu atusaidie tuweze kuzielewa baraka ambazo Mungu ametuandalia.
Number two, he said we are chosen, we are predestined, we are chosen before the foundation of this world.
Cha pili anasema tulikwisha kuchaguliwa kabla ya misingi ya dunia hii.
Number three, we are adopted.
Cha tatu, tumefanywa wana.
We are adopted children of God.
Sisi tumefanywa kuwa wana wa Mungu.
Now, please, get me.
Tafadhali naomba unielewe.
Open your Bibles to the book of Romans,
Fungua Biblia yako. Kitabu cha Warumi.
chapter 9.
Warumi sura ya 9.
We're going to read verse 1 to verse 4.
Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 4.
This is Paul who's bringing such a deep revelation on adoption.
Huyu ni Paulo ambaye ameleta uelewa wa ndani kabisa kuhusiana na kufanywa mwana.
Yes, he's bringing a revelation.
Analeta ufunuo.
He says here, I say the truth in Christ.
Anasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo.
I lie not. My conscience also bear my witnesses in the Holy Ghost,
Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu
that I have great heaviness and continual sorrow in my heart.
ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu.
For I could wish that myself were accursed from Christ for my brethren,
Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili.
my kinsmen according to the flesh. This is Paul.
Huyu ni Paulo.
Remember, Paul said, I was separated from my mother's womb.
Kumbuka Paulo anasema alitengwa kabla ya kuingia kwenye tumbo la mama yake.
Remember, Paul was the one who was educated and he was a Pharisee of the Pharisee.
Paulo alikuwa msomi ambaye ni mfarisayo wa mafarisayo.
He was one of the top people,
Alikuwa katika watu wakuu, watu wakiheshimiwa.
well respected. But now, after knowing Christ, he's now crying.
Lakini baada ya kumjua Kristo, sasa analia.
He said, I am telling you the truth.
Anawasema, nawaambia ukweli,
I wish I could be accursed
natamani ningekuwa nimelaaniwa kwa ajili ya Kristo, kwa ndugu zangu,
for Christ, for my brethren, my kinsmen according to the flesh.
ndugu zangu walioitwa kwa mwili.
Why is he saying, I wish I would be accursed?
Kwa nini anasema anatamani angekuwa amehirimishwa? Kwa
Because he now understands the meaning of adoption,
sababu ameelewa sasa maana ya kufanywa kuwa mwana,
and the Israelites, they have no idea of that they are adopted.
na wana wa Israeli hawajui ya kwamba wamefanywa kuwa wana.
Verse 4.
Mstari wa 4,
Who are Israelites to whom pertain the adoption
ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana
and the glory and the covenants and the giving of law and the services of God and the promises?
na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake.
Now listen to me carefully.
Nisikilize kwa makini.
Remember I told you, before the foundation of this world, God set things apart.
Kumbuka nilikwambia kabla ya misingi ya dunia hii
They set things. His program was set.
Mungu alikwisha andaa mipango yake.
Even he knew that all the children that are going to be born are going to be sold Into slavery.
Hata alijua ya kwamba wana wa Israeli watakwenda kuuzwa utumwani.
Every child, every human being, because Adam and Eve sold them.
Kila mwanadamu, kwa sababu Adamu na Eva waliwauza,
We all were under sin.
basi wote tuko chini ya dhambi.
There was not one person that was not under sin.
Hakuna hata mmoja ambaye yuko huru na dhambi.
And that is why God chose Abraham.
Na ndio maana Mungu akamchagua Ibrahimu.
And when he chose Abraham, he chose Israel to be his very own.
Alipomchagua Ibrahim, akachagua Israeli kuwa ya kwake mwenyewe.
Now open your Bibles.
Fungua Biblia yako.
Let's look at it so that we understand.
Acha tuangalie tuweze kuelewa.
Exodus chapter 4 and verse 22.
Kutoka sura ya 4,
And verse 22.
Kutoka 4 mstari wa 22.
22. It says, and thou shalt say unto Pharaoh, thus says the Lord, Israel is my son,
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
even my firstborn.
mzaliwa wa kwanza wangu.
So remember that God had chosen Israel out of the entire world.
Kwa hiyo kumbuka kwamba Mungu ameichagua Israeli kutoka katika dunia yote, amewafanya kuwa wana.
He adopted them. He said, now you are my son.
Anasema ni mwanangu mimi sasa.
He took the burden of making Israel his very own.
Amechukua huo mzigo kuwafanya Israeli kuwa wake mwenyewe.
He says they were adopted.
Anasema wamefanywa kuwa wana.
They were in another kingdom, but God takes them out and makes them a peculiar people and sets them as an example in the world.
Walikuwa katika ufalme mwingine. Sasa Mungu anawatoa na kuwafanya kuwa watu wa pekee na kuwaweka kama mfano katika dunia.
Think of this.
Fikiria hilo.
They were the natural Israel.
Walikuwa Waisraeli halisi.
And so Paul is saying, I wish these Israelis are the ones that killed Jesus.
Kwa hiyo Paulo anasema, natamani kwamba hawa watu wasingemuua Yesu.
No, these Israelites, they are the ones that killed Jesus.
Natamani kwamba hawa Waisraeli ndio waliomuua Israeli na Yesu.
They had no idea. They had no idea.
Hawakujua.
They were blinded.
Walikuwa wamepofushwa.
Now God has allowed this revelation to get into the Gentiles,
Sasa Mungu anaruhusu ufunuo huu uingie kwa mataifa
so the Gentiles now could be engrafted in,
ili watu wa mataifa waweze kuhamishwa,
so they could also be called sons of God.
ili na wao waweze kuitwa wana wa Mungu.
So you and me are sons, we adopted.
Kwa hiyo wewe nami tumefanywa kuwa wana.
We belong to God.
Sisi ni mali ya Mungu sasa.
We are part of God.
Ni sehemu ya Mungu.
The covenant that God made with Abraham is mine.
Agano lililofanywa na Mungu kwa Ibrahimu ni langu.
You have to get it.
Lazima ulipate hilo.
Get it in your spirit.
Lipate hilo katika roho yako.
Everything that God did for Israel, He can do it for me.
Kila kitu Mungu alichowafanyia Waisraeli anaweza kunifanyia na mimi.
Everything He did for Daniel in the lion's den, He can protect me.
Chochote alichofanya kwa Danieli katika tundu la simba anaweza kunifanyia.
It doesn't matter what type of fire can be around my life, I will never get burned.
Haijalishi ni moto wa aina gani utakuwepo unanizunguka, lakini sitaunguzwa.
Why?
Kwa nini?
I'm a son.
Mimi ni mwana.
The moment you recognize you are adopted, you belong to God, God has the right to protect you.
Ukilitambua hilo kwamba umefanywa mwana, wewe ni mali ya Mungu. Mungu anakuwa na haki ya kukulinda.
And that's why I said to many people, people don't know that this body is the temple of the Holy Ghost.
Ndio maana nimesema kwa wengi, watu wengi hawajui ya kwamba mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
If you knew that your body is the temple of the Holy Ghost,
Ukijua ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu,
and if there's sickness in it, because it is a sickness in your body, because the moment you recognize it's God's temple,
na kama kuna ugonjwa ndani ya mwili wako, mara tu utakapoelewa kwamba ni hekalu la Mungu
and that without you, God cannot be seen in this world.
na kwamba bila wewe Mungu hawezi kuonekana,
Without this body, God cannot manifest himself.
bila mwili huu Mungu hawezi kudhihirisha, basi inabidi auponye huo mwili, inabidi akukomboe.
He has to heal your body. He has to deliver you. That's why he says healing is children's bread.
Na ndio maana anasema uponyaji ni mkate wa watoto au chakula cha watoto.
Amen. So my message is, we are adopted.
Ujumbe wangu, tumefanywa kuwa wana.
Romans chapter 8.
Warumi sura ya 8,
Let's go to Romans chapter 8.
Warumi 8.
Verse 15.
Tunaangalia Warumi 8 mstari wa 15.
And once we understand, yes, let's go to Romans 8:15.
Warumi 8:15 inasema,
It says this. For if you have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father.
kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwayo twalia Aba, yani Baba.
Verse 16.
Mstari wa 16.
The Spirit itself bears witness with our spirit
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
that we are children of God. Remember I was saying, you got to develop this relationship with the Holy Spirit.
Kumbuka nikwambia, inabidi ujenge huu uhusiano na Roho Mtakatifu.
He is the only one who knows what is written in heaven about you.
Yeye ndiye anayejua kitu gani kimeandikwa mbinguni juu yako.
He is on earth to manifest what is written in heaven about you.
Yuko hapa kudhihirisha kilichoandikwa juu yako kule mbinguni.
So if you are not going to respect the Holy Spirit, how will you know what is written about you in heaven?
Kama hautamheshimu Roho Mtakatifu, utajuaje kilichoandikwa juu yako mbinguni?
How can he reveal it to you on earth?
Atawezaje kudhihirisha kwako hapa duniani?
So he says the Spirit itself bears witness,
Kwa hiyo Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu, si kwa akili zetu, katika roho zetu, ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
not with our minds, but in our spirits, that we are children of God. Verse 17.
Mstari wa 17, na kama tu watoto, basi tu warithi.
And if children, then heirs. Remember, we are blessed with all spiritual blessings.
Kumbuka kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni.
Whatever we need is we are blessed.
Chochote tunachokitaka tumebarikiwa.
It doesn't matter how much money you need, we are blessed with it.
Haijalishi unahitaji pesa kiasi gani, ila tumebarikiwa.
You got to get that in your heart.
Lazima uijue hiyo moyoni mwako.
If you children, then heirs,
Kama nyinyi ni warithi,
heirs of God, and joint heirs with Christ, if so be that we suffer with him,
warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye
that we may also be glorified with him.
ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
Now this part we don't like.
Hii sehemu ndo hatuipendi.
We don't like suffering.
Hatupendi kuteswa.
We just want blessings.
Tunataka baraka tu.
Ask Moses, was it easy?
Muulize Musa, je, ilikuwa rahisi?
Ask Joseph, was it easy?
Muulize Yusufu, ilikuwa rahisi?
Ask Jacob, was it easy?
Muulize Yakobo, ilikuwa rahisi?
Ask Abraham, was it easy?
Muulize Ibrahimu, ilikuwa rahisi?
There is the component of suffering.
Hapa kuna karama ya mateso.
There is a component, there is a degree of suffering.
Kuna kipawa na thawabu ya mateso.
When you understand, the moment you know who you are, you will suffer.
Ukielewa, ukijua wewe ni nani, utateswa.
Daniel, they knew the only way of getting hold of Daniel
Walijua kabisa kwamba njia pekee ya kumpata Danieli ni kumfanya Danieli asiombe
is to make Daniel not to pray. And they made a decree.
na kufanya tangazo kwamba yeyote atakayekutwa anaomba, nini kitatokea?
Whoever will pray, what is going to happen? It's going to be thrown into the lion's den.
Atatupwa kwenye tundu la simba.
Suffering is a must for a child of God.
Mateso ni lazima kwa mwana wa Mungu.
You got to get it in your heart.
Lazima ulijue hilo.
Don't complain every time.
Usinungunike kila wakati.
Look at verse 28.
Angalia mstari wa 28.
It says this, and we know that all things work together for good to them that love God.
Inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
So understand me.
Kumbuka, nielewe,
It says all things work out together for good.
mambo yote hufanyika kuwa mema.
Whatever you are undergoing at this hour, whatever pain you're suffering this hour,
Chochote unachopitia muda huu, maumivu yoyote ulionayo muda huu, kumbuka kuna kitu kinakuja kutoka katika hayo.
remember, there's something good coming out of it. Not something good is coming out.
Kitu chema kinakuja.
Why?
Kwa nini?
Because God is in control.
Kwa sababu Mungu ndiye anatawala.
Look what it says here. To them that are called according to his purpose.
Angalia anavyosema, wale walioitwa kwa kusudi lake.
So remember, when you understand the purpose, you're going to go through suffering.
Unapolielewa kusudi, utakwenda katika mateso, utakwenda katika maumivu.
You're going to go to pain. But in that suffering and in that pain, God is producing something good
Lakini katika yale maumivu na kuteswa, Mungu analeta kitu chema, kwa sababu inabidi atimize kusudi lake.
because he has to fulfill his purpose. Please, friends, you are adopted.
Tafadhali rafiki, wewe umefanywa kuwa mwana, wewe ni mrithi.
You are a heir. Everything that God has is yours.
Kila kitu ambacho Mungu anacho ni chako.
My God shall supply all your needs
Mungu wangu atawapeni kila mahitaji yenu kwa kadiri ya utajiri wake.
according to his riches. It is nothing to depend upon human beings.
Sio swala la mwanadamu.
What human beings have.
Kitu gani ambacho unacho, kitu gani mwanadamu anacho,
What human beings have. You, oh, I'll go to so and so, he'll help me.
na mtasema kwamba fulani na fulani atanisaidia.
I'm telling you, get to know you are adopted.
Nakwambia, hebu jua ya kwamba umefanywa kuwa mwana, jua ya kwamba wewe ni mwana, na utaona kitakachotokea.
Get to know that you are a son, and you'll see what will happen. First thing, develop your relationship
Kitu cha kwanza, jenga mahusiano yako na Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit. You will learn to trust Him.
Utajifunza kumtumaini,
You will learn to listen to His voice.
utajifunza kusikiliza sauti yake,
You will learn to recognize His presence.
utajifunza kutambua uwepo wake.
And when you learn that, it's the greatest secret.
Utakapojifunza yote hayo, Utapata ile siri kuu kuliko vitu vingine vyote duniani.
more than anything else in this world. I've tested it. I know what I'm saying.
Nimekwisha kuyajaribu na ninajua ninachosema.
May God help you.
Mungu akusaidie.
Remember, this is a new day.
Kumbuka kwamba leo ni siku njema mpya, watu wanakwenda kazini.
Remember, you're going to go to work. I want you to not go.
Nataka kabla hujaondoka
You go saying, Holy Spirit, I want you to go with me.
uende ukisema, Roho Mtakatifu, nenda nami.
I want you to go ahead of me.
Nataka unitangulie.
I want you to prepare the way for me.
Nataka utangulie, utengeneze njia mbele yangu.
Give him the chance.
Nipe nafasi.
Tell him, take my feet where you are supposed to go.
Chukua miguu yangu nipeleke pale unapotaka niende.
Stop me from any way that I'm not supposed to go.
Nizuie sehemu yoyote ambayo hutaki niende.
And when you do that, he will lead you.
Utakapofanya hivyo, atakuongoza.
God bless you.
Mungu akubariki.
Have a great day.
Uwe na siku njema.
I'll see you tomorrow.
Nitakuona tena kesho.